Tulikuwa upande wa Mito Mbili after having been given an intelligence report from the members of the public. Tukaenda pale na maafisa na tukashika counterfeit alcohol around 64 cartons, na ndani ni zile 250 ml. Kwa hivyo tuko na suspect moja ambaye tayari ako ndani na tunatarajia kumpeleka kotini siku ya Jumatatu. Mwingine is on the run. Kwa wananchi na waelezea tu ya kwamba tuendelee kushirikiana na mtueleze mahali popote pombe kama hizi zinauzwa kule vijijini, kwa sababu saa hii wamehama huku town, hawa wanabiashara wamehama huku town, wamekimbilia vijijini, mahali ambapo we don't even suspect ya kwamba wanaweza kuwa wanauzia huko.
Sana sana maeneo yenye imeathirika sana ni eneo la Kachibora, kuna mahali inaitwa Park Street imetuharibu kwa muda, mahali inaitwa Ututu, mahali inaitwa Sinogo, Mchemchemi, Surungai na Kipkeikei.
Na tumeshika hizi vitu mara kadhaa. Ya kwanza tulishika like 2 weeks ago, ripoti imeenda kwa KEBS na imerudi ya kwamba hizo pombe yenye tulishika iko counterfeit zote. Hii kazi si ya kwamba ni ya leo peke yake, inaendelea na tutahakikisha ya kwamba tumemaliza pombe gushi, ikiwemo pia drugs na zile chang'aa zinapikwa mpaka hizi drugs na pombe sio zimekwisha Cherangany sub county.
Kwa wanabiashara wetu ambao wamepewa kibali cha kuuza pombe, tunaomba kwamba muuze pombe ambaye ni halali, pombe ambaye imeidhinishwa, ambaye unaweza kuuza na uhuru na itasaidia watu wetu, ili tuweze kupata pesa ambayo itatusaidia.
Wameharibu vijana wetu, hakuna siku yote vijana hawalali kwa sababu hii pombe ni pombe ya pesa rahisi, wanauza shilingi 100 na imedhuru wakazi wa area yetu sana.
Ingine inaharibu macho, ingine inaharibu hata wazee wanakuwa sasa network inapotea. So iko na madhara mengi sana, na wananchi wenyewe hawajui ya kwamba hii ni mzuri, gani ni mbaya.